Wa mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahor Masud ameipongeza taasisi ya The Future Life Foundation katika hatua wanazozichukua za kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum pamoja na kuwafariji kwa kuwapatia mahitaji maalum ili nao kuishi kwa amani. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali amesema kuwa kujitoa katika kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum ni jambo jema, hivyo ni vyema kujiwekea akiba ya baadaye.
Sisi tunafurahika sana na mashirika makubwa ya taasisi tofauti tofauti yanayokuja kwetu nataka kusaidiana na serikali yao, kusaidiana na jamii zao katika kuboresha haki za wananchi wetu. Niziombe taasisi hizi ambazo zimejipatia malengo na majukumu hayo, basi wazitekeleze kama ambavyo wamepanga. Ndio wito kwa wananchi wote wale ambao Mwenyezi Mungu amejalia nzuri yoyote kwao, basi wasisite, basi wasijisikie vibaya kuwafikishia na wenzetu wale ambao ni mayatima na wasio na uwezo katika kuondosha zile huzuni mbalimbali. Huna uwezo kusaidia mmoja tu, huyo mmoja atakayemsaidia leo ndiye ambaye wewe Mwenyezi Mungu kesho utasaidia.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa hafla hiyo ya ugawaji wa msaada huo, Rais wa taasisi ya The Future Life Foundation Sheikh Mbaruk Seif Salim amesema wametoa sadaka hiyo kwa mayatima wasiopungua 320 katika wilaya Chake Chake, ambapo lengo ni kutoa zaidi ya kiwango hicho ili kuwasaidia na kuwafanya wajione kuwa nao ni sawa na walio na wazazi licha ya kuondokewa na wazazi wao.
Leo kama ambavyo mnaona hapa tulikuwa na watoto mayatima wasiopungua 320 tukiwagaia sadaka hii ambayo inatoka kwa wafadhili wetu kutoka katika nchi ya Canada, kutoka katika nchi ya Ufaransa pamoja na Belgium. Kwa hiyo tunaomba dua zao, Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi juu ya suala hili ili tuzidi na zaidi tuendeleze masuala haya. Tukaomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa Rais wa serikali ya Zanzibar, tuwaomba tupelekewe umeme katika sehemu ya Kangagani ambao kuna mradi wetu wa kilimo. Kilimo hicho lengo ni kusaidia mayatima, na taasisi yetu ina mipango mengi zaidi, hususa kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Zanzibar, na vile vile taasisi yetu tunapinga udhalilishaji wa kijinsia.
Kwa upande wa wazazi na walezi wa mayatima hao, wameishukuru jumuiya hiyo na kuyaomba mashirika mengine kuiga mfano wa jumuiya ya The Future Life Foundation, kwani kutoa ni kujiwekea akiba ya baadaye.
Kwanza mimi napenda niwashukuru watafutaji wa wafadhili, lakini pia napenda nishukuru hao wafadhili wenyewe, kwa sababu pamoja na kuwa ni kilo 5, lakini usipokishukuru kidogo na kikubwa hutokishukuru. Nawashukuru sana. Leo najua tumepata kilo 5, lakini kesho tutapata kilo zaidi ya 5, tutapata kiporo na pesa na kitu chengine. Huu ni mwanzo tu, kwa vile hii jumuiya tayari ni mpya, imeanza sasa, haijaanza kupata wafadhili wengi. Naamini na lengo lao ni zuri, maana watakiwa mpaka wajane sasa wataingia wakitoka, ili tuje tupate mambo mazuri zaidi sisi wanawake na watoto wetu mayatima tulioachiwa na Allah. Natoa wito, si taasisi tu, hata watu binafsi. Kuna watu wana mapesa, kazi yao wanajenga majumba wakiyafanyia mambo yaliyokuwa hayana maana. Kwa hivyo natoa wito wasaidie, kwa sababu hii wanawekeza ahera yao, wasaidie. Kuna watu wako hali ngumu kabisa, mtu ukimpa ile kilo 1 tu ya mchele sasa hivi anashukuru alhamdulillah, kwa sababu kuna watu huko mitaani, mashamba, watu wanalala njaa, hali ni ngumu, jua ni kali, hakuna mboga, hakuna chochote. Kwa hivyo mtu ukienda ukimfuata tu, kwanza ukimwambia njoo tu, ukampa angalau neno pengine la kuweza kumwambia kuna mfadhili, kuna nini, basi kwanza mwenyewe anakuwa na matumaini makubwa na anafurahia. Seweze kumpa kilo ya mchele au kilo 5 za mchele, anafurahi zaidi. Kwa hivyo hawa waliokuwa hawatoi wajue kama wakitoa hawapungukiwi, isipokuwa wakitoa wanaongeza, na halafu pia wanapotoa wanawekeza akhira yao.
Tunashukuru tumepata misaada, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujalie baraka na neema hapa duniani na kesho akhera inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila mwenye imani atusaidie inshallah.
Msaada huo wa mchele umetolewa na taasisi ya The Future Life Foundation kisiwani Pemba chini ya ufadhili wa kutoka nchini Canada, Ufaransa pamoja na Ubelgiji.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.